Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yaani NACTVET. Taarifa kwa umma. Kufunguliwa kwa dirisha la udahili wa kujiunga na astashahada na stashahada kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yaani NACTVET, linawataarifu umma kuwa udahili wa wanafunzi wa mwaka wa masomo 2024-2025 kwa ngazi ya astashahada na shahada na stashahada katika kozi zote zinazosimamiwa na NACTVET umefunguliwa rasmi leo tarehe 27 Mei mwaka 2024. Maombi ya udahili kwa kozi ambazo sio za afya na sayansi shirikishi na kozi za afya na sayansi shirikishi zitolewazo katika vyuo vilivyoko Zanzibar yatumwe moja kwa moja kwenye vyuo husika kuanzia tarehe 27 Mei hadi tarehe 14 Julai ya mwaka 2024 kwa awamu ya kwanza. Aidha, waombaji wa kozi za afya na sayansi shirikishi Tanzania bara yatafanyika kupitia mfumo wa udahili wa pamoja, yani Central Admission System, yani CAS, unaopatikana katika tovuti ya baraza, yani www.nactvet.go.tz, kuanzia tarehe 27 Mei hadi tarehe 30 Juni mwaka 2024 kwa awamu ya kwanza. Baraza linataarifu umma kuwa kozi zilizoombwa na vyuo vinavyotoa kozi vimeorodheshwa kwenye kitabu cha mwongozo wa udahili kwa mwaka wa masomo 2024-2025, yaani Admission Guidebook for 2024-2025 Academic Year. Mwongozo huo unapatikana katika tovuti ya baraza, yani www.nactvet.go.tz. Baraza linawasisitiza waombaji wote waandike taarifa zao kwa usahihi na umakini kwa kutunza kumbukumbu watakazopatiwa na baraza hilo, kumpatia mtu mwingine yeyote ili kuepusha usumbufu katika zoezi zima la maombi ya kujiunga na kozi ama vyuo mbalimbali. Taarifa hii imetolewa na Ofisi ya Katibu Mtendaji, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, tarehe 27 Mei mwaka 2024. Hivyo upatapo taarifa hii, tafadhali mjulishe na mwenzio, ili yule ambaye tayari amekizi vigezo na ni ndoto yake kwenda kujiunga na vyuo hivyo, basi aanze kushughulikia jambo hilo ndani ya muda muafaka kabla deadline haijapita. It's me Teacher Sharak, endelea kusubscribe chaneli hii uwe kwanza kupata video nzuri na zenye kuelimisha na taarifa mbalimbali kuhusu elimu kwa wakati muafaka. Asante.